Yetu aweze kutoa salamu za mama ili waende wakapumzika.
Stars oye! Tanzania oye! Changamkeni! Tanzania oye! Taifa Stars oye! Ndugu zangu, kwa niaba ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa dhati wachezaji wetu wa Taifa Stars. Wamefanya kazi kubwa kule Morocco, wameshinda pambano lao dhidi ya Niger. Lilikuwa ni pambano muhimu na pointi tatu muhimu zimekuja nyumbani. Mheshimiwa Rais kanituma ndugu yangu Mbwana Samatta niwape pongezi za dhati. Amefurahi sana kwa ushindi wenu wa jana na anawatakia kila la heri kwenye pambano lenu dhidi ya Morocco tarehe 21. Ana milioni 10 kwa pambano mnaloshinda. Na hapa leo mama hana mbambamba, nimetumwa nije niwakabidhi shilingi milioni 10 alizozitoa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nizimenye kwa sababu hawa jamaa hawakawii kusema MSIGWA alitoa kidonge kimoja. Hivi hapa viko 10. Haya, mbili hizi, mbili hizi, mbili hizi, mbili hizi, mbili hizi, milioni 10. Dr. Samia Suluhu Hassan hadaiwi, lakini hii ni chachu tu ya kuwatia moyo. Muhimu, Mheshimiwa Rais anataka kusema kwamba yuko na nyinyi. Anawatakia kila la heri, anawapongeza na kuwaunga mkono, na yeye atakuwa miongoni mwa wachezaji 12, japo yeye mwenyewe hatakuja, lakini ameamua kulipia tiketi za mzunguko za uwanja wote wa Benjamin Mkapa tarehe 21. Kwa hiyo Watanzania, kazi yenu ni kuja uwanjani, kuja kushangilia timu. Sisi tumeamua kuita hii inaitwa Operation Samia Kombe la Dunia. Inaitwa nini? Operation Samia Kombe la Dunia. Tunaianza, tumeianza jana. Tunataka ushindi tarehe 21, tushinde na mechi zinazofuata. Tunataka tucheze kombe la dunia kwa mara ya kwanza, na hii safari inawezekana. Kwa hivyo ndugu Samatta, peleka hizi salamu kwa wachezaji wote. Ndugu yangu Msuva, pelekeni salamu kwa wachezaji wote. Haji Novatus, pelekeni salamu. Mmefanya kazi kubwa sana. Nawashukuru Morris, hongereni sana. Pelekeni salamu za Mheshimiwa Rais na mkapambane uwanjani mkijua mabegani mwenu mmewabeba Watanzania milioni 62. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo wote wanawategemea, wanawaombea, na sisi Watanzania jamani, hatuna sababu ya kutokuwepo uwanjani kesho kutwa. Twende tukajae Benjamin Mkapa, wale jamaa tuwafunge kwa kidedea. Yaani sisi tushangilie mpaka jamaa waachie goli. Sawa sawa. Na hatuna sababu ya kutokuwepo uwanjani. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na labda sasa tumsikilize captain.
Dakika chache.
Nikuangalie wewe? Haya. Mimi ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa mzigo. Jambo la kwanza umefika, lakini la pili kubwa ambalo ametusaidia kwa kiwango kikubwa ni kutupa usafiri wa kwenda nchini Morocco kwa Niger. Ukimuuliza mtu yoyote ambaye alikuwa katika safari atakwambia umbali wa safari jinsi ulivyokuwa. So kama wachezaji tulikuwa hatuja imagine ni kiasi gani tungepata tabu kama tungesafiri na ndege ya commercial, lakini kwa upendo wake ametupatia ndege ambayo imetusafirisha vizuri, na nina uhakika naweza kusema kwa asilimia 50 alikuwa amechangia matokeo ya mechi ya jana, kwa sababu wachezaji walienda vizuri kwa amani na walikuwa wana furaha ndani ya ndege na wakaamua kutekeleza lile ambalo mama ameonyesha upendo, kuonesha upendo kumrudishia ushindi katika mechi ya jana. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa kutupatia ndege, lakini mzigo pia umefika. Nitawafikishia salamu vijana na naomba Watanzania siku ya Jumanne waje tuje kucheza hii mechi pamoja, kwa sababu hii ni timu ya taifa ya Tanzania na ni ya Watanzania wote. Asanteni sana.